Kwa hiyo ninaelewa watu wengi hawaelewi, lakini matokeo yatawafanya waelewe hizi hatua unazochukua za kuwapa sapoti vijana na kuwamilikisha. Leo umelaunch kadi ya wakulima na umelaunch program ya kutoa hati kwa wakulima ili mabenki waache kusema kwamba wakulima hawakopesheki, hakuna dhamana. Umetoa fedha zaidi ya bilioni 5, tumeanza kurasimisha sekta ya kilimo. Mheshimiwa Rais, hii ni hatua muhimu sana katika mabadiliko unayoyafanya. Umetupa maelekezo tulivyokuwa Katavi tuanze kutoa ruzuku ya mbegu. Msimu ujao wa kilimo tutaanza kutoa ruzuku ya mbegu ya mahindi. Maana yake sasa tutakuwa na ruzuku ya alizeti, tutakuwa na ruzuku ya mbegu ya mahindi. Mwisho ni washukuru wadau wa maendeleo wakiongozwa na USAID. Sasa hivi USAID ndio mwenyekiti wao, ndio mwenyekiti wa wadau wa maendeleo. Ninawashukuru Mheshimiwa Rais, kwa muda mrefu tumekuwa tukivutana mimi na wao kuhusu fedha wanazopeleka kwenye training and capacity building. Sasa hivi tunawashukuru na hii program wanayoifanya ubalozi wa Marekani, na alivyokuja USAID Administrator Samantha alivyokuja Tanzania, wametoa fedha kwa ajili ya kwenda kucontrol tatizo la upotevu wa chakula. Maana yake ni infrastructure development na kwenda kuweka value addition. Na hivi sasa wamempatia fedha binti aliyoko Iringa anaitwa Hadija, wamempatia fedha kwa ajili ya kujenga kiwanda cha kuchakata mafuta yatokanayo na parachichi. Ninawashukuru sana kwa mwelekeo huu wa mabadiliko kwa wadau wa maendeleo kwenda kuwekeza kwenye infrastructure development kwa wakulima. Hii ni hatua muhimu sana katika maendeleo ya sekta ya kilimo. Mheshimiwa Rais, nataka nikuahidi mwaka kesho ukija hapa utakuta pamebadilika sana. Mwaka kesho kutwa patakuwa pamebadilika kabisa. Na hapa tumeanza hichi kiwanda cha kuunganisha matrekta. Nimewaambia wauza matrekta, trekta 10,000 za Mama Samia hawatozipata kama hawaweki kiwanda cha kuunganisha trekta na kutengeneza vipuri ndani ya nchi. Na huyu wa kwanza ametuahidi mwezi wa 6 kiwanda hiki kinaanza kazi. Mheshimiwa Rais, nakushukuru, naomba nikukaribishe sasa kwa ajili ya